Tukisalia jijini, jamaa za Wakenya watano waliokamatwa huko Sudan Kusini kwa madai ya kupanga njama ya kuibia serikali ya taifa hilo bilioni 1.5 wamemtaka Rais Kenyatta kuwasaidia. Wamedai kuwa juhudi zao za kuwafikia wapendwa wao zimeambulia patupu baada ya wizara ya masuala ya nje kudinda kuzungumza nao kuhusiana na suala hili. Wameahidi kukita kambi nje ya afisi za wizara ya masuala ya nje hapa jijini Nairobi hadi pale watakapopata usaidizi kutoka kwa serikali. Nick Wambua na taarifa hiyo.
Walifika katika afisi za wizara ya masuala ya nje kutafuta majibu kuhusiana na jamaa zao waliokamatwa katika taifa jirani la Sudan Kusini. Inadaiwa kwamba watano hao wamezuiliwa katika kambi la jeshi bila kufunguliwa mashtaka yoyote kinyume na sheria za Kenya. Walidaiwa kuhusika katika mpango wa kutaka kuibia serikali ya Sudan Kusini kima cha shilingi bilioni 1.5, madai ambayo yalitupiliwa mbali baada ya muda na kusemekana kuwa walikuwa mashahidi wa serikali. Kinachowashangaza jamaa zao ni kuwa wangali wanazuiliwa kwenye mojawapo ya kambi za kijeshi nchini Sudan Kusini.
It's so worrying, it's so devastating. You can't even sleep, you can't even eat well. You're just thinking about.
We are wondering which charges are levied against our boys. Nothing. Them themselves, they admitted that these guys have done nothing.
Barua yao kwa waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed ya mwezi Agosti wakitaka kukutana naye kuhusiana na suala hili haijapata majibu hadi kufikia sasa, ikiwa ni siku 131 tangu watano hao watiwe nguvuni. Juhudi zao za kutaka kuwaona jamaa zao zikakaribishwa na vitisho vya kutiwa nguvuni pia.
They are saying they have not been questioned. No investigation has been done to them. So we wonder which investigation is this. Yesterday he was talking of 14 days again.
We have not received any copy of that letter from the Minister of Foreign Affairs of Kenya here to our embassy.
So there has been no communication.
Because we are here to facilitate. Listen, we are here to facilitate.
Yes.
If there was a letter from Foreign Affairs given to them to travel to Juba in order to see their loved ones who are involved in the case, they should also be a copy to us, copy to Kenyan embassy in Juba, and the letter should have been addressed directly to our Ministry of Foreign Affairs.
Yes.
The Ministry of Foreign Affairs has been lying to the families that a court process has happened. But even in KTN last night, when the deputy ambassador was called, he admitted that they have not been taken to court. So we are finding the incompetence, because it is incompetence of Foreign Affairs, quite, we don't even have a word to describe it.
Linalowatia wasiwasi zaidi ni kwa ujumbe wanaopokea kutoka kwa wizara unakinzana na ule wanaopata kutoka Sudan Kusini, wakihofia huenda kuna tatizo kubwa zaidi kuhusiana na kutiwa nguvuni kwa jamaa zao.
We feel there's a fishy, fishy story about this thing. Because when you go to that end of Southern Sudan government, they are giving you a totally different story.
Walizungumza na jamaa hao tarehe 25 mwezi Agosti na kuwajuza kuwa walikuwa warejee nyumbani, lakini mazungumzo yalikatika, wala hawajapata ujumbe wowote kuwahusu tangu wakati huo. Jamaa za watano hao wanasema kwamba serikali ambayo wamekuwa wakitegemea kuwapa msaada imewapa kisogo, na sasa huenda wakalazimika kuomba mkutano na Rais Kenyatta ili kuweza kuwapa mwelekeo wa iwapo ataweza kuangazia jambo hili na kuweza kupata jamaa hawa watano. Na Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi, Kenya.